Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka nikupitisha katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, nayo inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. As long as tuko chini ya mbingu, kila jambo kuna majira yake na kila wakati kuna kusudi lake. Tunapitia mambo tofauti tofauti. Wakati wewe unalia, kuna mwingine anacheka. Wakati wewe unafurahia mafanikio, kuna mwingine amekwama sehemu. Hakuna aliye bora zaidi ya mwingine, ila kila jambo lina majira yake na lina kusudi yake. Katika hicho hicho unachopitia cha kuhuzunisha, lipo kusudi ndani yake ambalo baadaye litakuja kufaa. Katika hicho hicho ambacho kinaonekana kigumu, na chenyewe pia kina majira yake na ndio wakati wake wakati huo. Kwa hiyo usikuvunje moyo wala usikate tamaa, kwa sababu kuna kitu tu unapitia watu wengine hawapitii. Jua ni majira ya wewe kupitia, na katika hayo majira kuna kusudi. Huna pesa ni majira, na katika hayo majira kuna kusudi pia. Usivunjike moyo. Hata hao ambao unaona wanapata vitu fulani au wanafanikiwa kwa sasa hivi, na wenyewe kuna majira ambayo nayo upande mwingine nao wanapitia. Kwa hiyo tu elewa kwamba huo ni wakati, lakini katika kila wakati pia kuna kusudi. Ukilielewa kusudi lililoko kwenye wakati husika, hautaishi kwa pressure, hautaishi kwa kujilinganisha. Utaelewa kwamba kusudi hili lazima litimie, alafu maisha mengine yataendelea. Mungu akubariki sana.